Bwana Yesu asifiwe. Karibu sana mwanafamilia katika kipindi chetu siku ya leo, na kukaribisha sana katika chaneli yetu ya Kingdom Seekers, watafuta ufalme. Na leo tutaangalia mbinu tatu tu. Kuna mbinu nyingi ambazo shetani anatumia, lakini nataka tuangalie mbinu tatu ambazo shetani anatumia kuwapata watu wengi. Unajua shetani ni mjanja mjanja sana. Yaani unajua shetani ameishi miaka mingi sana. Kwa anajua wanadamu, amewaona kina Petro, kina Yohana, kina Adamu. Kwa anajua mbinu nyingi, anajua udhaifu wa mwanadamu na nini. Lakini kuna mbinu ambazo amekuwa akizitumia muda na muda na muda. Kwa hiyo kuna mbinu tatu ambazo natamani tuziangalie, alafu kwa pamoja tupambane kumshinda shetani. Bwana Yesu asifiwe. Na mbinu ya kwanza ambayo shetani anaitumia ni temptation, kukujaribu, kujaribu, majaribu. Shetani huwa anatumia mbinu ya kujaribu. Unajua mapepo huwa yanakufuatilia kwa muda mrefu, kwa hiyo anajua kuna kitu. Biblia inasema katika Ibrania 12:1-3 kuna dhambi inayomzinga mtu kwa upesi. Shetani huwa anaangalia ni kitu gani ambacho kwa upesi huwa kinakudaka, kinakutoa kwenye kusudi la Mungu kwa upesi. Wewe kama sio mlevi, kwa mfano kama mimi toka nizaliwe sijawahi onja hata tone ya pombe. Shetani hawezi kuniletea pombe, anajua siwezi kunywa. Lakini kuna kitu anajua kwamba akiniletea mimi, anajua kabisa kwamba dhambi inayonizinga kwa upesi ni ipi. Kwa shetani atatumia kila jaribu. Kwa mfano kuna vijana wanataka kuacha kuangalia picha za ngono. Shetani anachofanya anakuletea watu wa kukuletea. Kwa mfano kama kuna vijana sasa hivi Wahindi sijui watu gani wako Facebook. Ukikubali tu urafiki wanaanza kutumia vitu vya ngono. Sasa unakuta mtu mwingine anataka kuacha, lakini ndio wale wanakuanza kutumia ni mapicha mapicha, mtu anajikuta anarudi. Kwa shetani huwa anaangalia wakati ule, anaangalia dhambi gani inakuzinga kwa pesa, anakujaribu kupitia hiyo, na akikupata basi umemtenda Mungu dhambi. Angalia Yesu. Yesu alikuwa na njaa. Kwa shetani anamjaribu, anamwambia geuza mkate wewe, kwa sababu alikuwa na njaa. Kwa shetani huwa anaangalia huyu mtu ana nini? Huyu mtu ana nini? Anamjaribu yule mtu kupitia kile kitu. Kwa hiyo Yesu mwenyewe alijaribiwa. Sembuse sisi. Unaweza mtu mwingine akawa anataka kuacha dhambi ya uzinzi, shetani anakupitishia vidada vizuri vimeumbika na nini, anakujaribu. Kwa kuwa makini na ile dhambi inayokuzinga kwa pesi, mwambie Mungu nishindie, na usikubali kutemtiwa na shetani. Na kitu kingine shetani ambacho anafanya ni udanganyifu. Hii ni tabia ya pili ambayo shetani anafanya. Jambo la pili shetani anafanya udanganyifu. Biblia inasema shetani ni muongo. Tangu zamani hata Adamu na Eva alianza kuwadanganya. Shetani ni muongo, muongo, muongo. Kwa hiyo anadanganya. Shetani anakudanganya. Yeye ni baba uongo. Utasoma mwenyewe Yohana 8:44. Na yeye huwa anakumdanganya mtu ili mtu amkosee Mungu. Angalia Anania na Safira katika Matendo 5. Waliuza kiwanja, itakiwa wapeleke pesa kanisani, lakini wao bwana unajua, wakajificha ficha, shetani anawashawishi, wakajificha, hawakupeleka ile hela ilivyotakiwa, walikufa. Kwa shetani huwa anakudanganya uone kama dhambi ni tamu, lakini mwisho wake unakufa. Mimi wanatolea mfano kama huu, moyoni mwangu huwa nawaza, nasema ni shetani anachofanyaga huwa ni kama anakuweka kwenye gorofa, juu ya gorofa, afu anakuambia jirushe. Unajua ukijirusha utapaa. Mtu unaona ila kweli nitapaa kutoka gorofa la 12. Mtu anajirusha kweli, utaanza kupaa pale mwanzoni gorofa ya 9 ya ngapi ya ngapi, ukifika chini unaanguka moja kwa moja umekufa. Ndivyo anafanya shetani, anakudanganya. Kwa unajiona natenda dhambi, mimi mjanja, mimi kijana mjini nini, utajiona wewe mjanja, mimi nazini sikamatwi na nini, mimi na hela namdanganya mtu nafanya nini, lakini uongo wa shetani. Biblia inasema kwenye Warumi 6, mshahara wa dhambi ni mauti. Leo hii atakudanganya, lakini mbele anakuua. Kwa be careful na hizi njia ambazo shetani anatumia. Na ya tatu, shetani huwa anafanya accusations, mashtaka, anakufanya yani unaanza kumdoubt Mungu. Unajua alianza kwa Adamu na Eva, anaambia hivi kweli Mungu, hivi kweli, hivi kweli. Anaanza kukutaka wewe, yani uanze anakushtakia kwa uanze kumdoubt Mungu kwamba hivi ni kweli. Anapindisha neno la Mungu. Hata pale kwa Yesu lile neno alitumia malaika watakuja na nini, lakini kuna vitu anapindisha, anatumia neno la Mungu lakini analipindisha. Sasa wewe kama mtu wa Mungu lazima ugundue mbinu za shetani. Ukiona shetani anaanza kukufanya unaanza kumtilia mashaka Mungu, mwambie shetani umeshindwa. Mungu wangu mimi ni mzuri na anaweza. Biblia inasema kwenye Ufunuo kwamba shetani ni mshtaki wetu. Anakaa mbele za Mungu kila wakati kutushtaki. Lakini akija tena kwako anamshtaki Mungu, anasema Mungu hakupendi wewe. Wewe Mungu angekupenda usingekuwa umezaa mtoto, mbona mwaka wa 10? Mungu angekuwa anakupenda singekuponya huo mguu, mbona mwaka wa 5? Mwambie hivi, shetani rudi nyuma yangu, mimi Mungu namjua naye muamini. Kwa hiyo ndugu yangu usiingie kwenye mitego ya shetani hii mitatu. Asikudanganye shetani ukaingia. Simama na Mungu.
Biblia inasema hivi kwamba ni nini mtu apate kila kitu afu akose nafsi yake? Wewe bora uteseke, bora ufanye nini, lakini mwambie Mungu, mimi nasimama na wewe na najua mbinguni nina taji yangu. Tusikate tamaa, tusonge mbele na tutapata thawabu. Mimi sina la ziada ndugu yangu. Click hapo kwenye wekundu, subscribe. Nakupenda sana, nakutakia mema. Chukua hatua, usimpe ibilisi nafasi. Mungu akubariki sana. Amina. Bye.